Bwana Yesu asifiwe, mtazamaji wetu wa LifeWord Tanzania. Karibu tena kwenye mfululizo wetu wa masomo yetu ya uongozi pamoja na fedha. Hapa hapa tutakuwa tunakuletea baada ya masomo ya uongozi, tutaanza kukuletea masomo ya fedha. Kwa hiyo usiondoke, uendelee subscribe pale masomo yetu yanapokuja unayapata. Unajua, ngoja nikwambie, masomo ya uongozi ni ya muhimu sana kwenye jamii, kwa sababu bila uongozi hakuna kinachoendelea. Kwa hiyo naendelea mfululizo wa masomo yetu. Siku ya leo nataka tuangalie gharama za uongozi. Hakuna kitu kisichokuwa na gharama. Hata kwenye biashara huko kuna gharama. Hata kama ukafanya ukahaba kuna gharama zake. Ukiwa rubani kuna gharama zake. Ukiwa mwalimu kuna gharama za kuwa mwalimu. Ukiwa rais kuna gharama za kuwa rais. Ukiwa kila nafasi ina gharama zake. Lakini leo tunaongelea gharama za uongozi kwenye eneo la kiroho. Mimi nakutajia vifungu, na kwa sababu nakuwa sina muda sana, mimi naeleza vifungu, mimi nakupa. Unaweza kuvifuatilia na kuvisoma. Kuna Mathayo 5:11 mpaka 12. Kuna Yohana 10 mstari wa 11. Kuna Luka 15 mstari wa 4. Kuna Yohana 15 mstari wa 3. Kuna Samueli wa kwanza 17 mstari wa 35 mpaka 37. Pale unapokutana na shida kwenye hiyo mstari, pale chini kuna namba yangu, hapo chini ya hii video kuna namba yangu, lakini pia kuna email yangu. Kama kuna jambo lolote tunawasiliana. Kwa hiyo nikwambie gharama za uongozi. Ndugu yangu, hakuna kazi isiyokuwa na gharama. Kama we ni mchungaji, kama we ni kiongozi, unanitazama, unaangalia mafundisho haya, kuna gharama za kuwa kiongozi. Gharama ya kwanza ni kujitoa mhanga kwa ajili ya wengine, ni personal sacrifice. Kujitoa ni shida sana. Mvua inanyesha, kama kuna jambo unaondoka, hata kama ni usiku unaondoka. Hata kutembelea, kuwajulia hali, kwenda kwa wagonjwa, kufanya nini, unajitoa, ni gharama. Mateso kibinafsi kutokana na hisia mbalimbali. Kuna mateso binafsi ya uongozi. Kwa mfano nikupe ushuhuda mmoja. Mimi nimekulia katika familia ya kiongozi, familia ya kichungaji. Lakini kila jambo nililokuwa nikilifanya nilikuwa nasema, anafanya hivi kwa sababu, lakini huyu si mtoto wa mchungaji, huyu si mtoto wa askofu, huyu si mtoto wa mzee wa nani. Kwa hiyo ilikuwa ni kama fimbo. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo unapata mateso binafsi. Kuna jambo lingine kwa sababu tu ya nafasi yako huwezi kulifanya, lakini labda lingekuwa na manufaa, ni zuri tu wala sio baya, lakini kwa sababu ya status yako kwamba we ni kiongozi, nafasi yako inazungumza, ina ushuhuda kwa watu, unaacha kufanya. Kwa hiyo unakuta kwamba kuna mateso binafsi. Kukataliwa, kukatishwa tamaa, kuchekwa, kuzomewa, kulaumiwa, kudhalilishwa pia ni gharama kwenye uongozi wa kiroho, hasa uchungaji, uinjilisti, uzee wa kanisa. Kwa hiyo haya yanaweza kukutokea yote, ukakataliwa, watu hawakupendi, wanakusengenya, unakatishwa tamaa, unadhalilishwa, unazomewa. Kwa hiyo unajikuta kwamba unaingia kwenye mgogoro mkubwa. Matatizo ya ndoa na familia, kutengana kimajukumu, nayo inaweza ikawa tatizo. Kusingiziwa, upweke, shutuma, chuki, kusema, kusemwa, kuudhiwa ni gharama za uongozi. Kuingiliwa katika maisha kwa mambo binafsi. Unafanya jambo lako lakini linaingizwa, linawekwa kwa sababu wewe ni kiongozi. Kwa hiyo ni gharama ambazo tunakutana nazo viongozi. Amefanya hivi kwa sababu ni mchungaji. Amefanya, huyu si ni mchungaji, huyu si ni mzee wa kanisa, huyu si ni mwinjilisti. Kwa sababu unaingia kwenye mgogoro mkubwa. Jambo lingine, kuwa tayari dhidi ya majaribu yatokanayo na fedha. Kuna majaribu, tulisema habari ya kupenda fedha kwa viongozi kwenye changamoto kwamba siwe mpenda fedha. Lakini Kuna kujaribiwa zinaa, wanawake, wanaume, au unanyanyuliwa sana unapata utukufu, sifa na matumizi mabaya ya madaraka. Haya yote ni gharama katika uongozi. Sasa unakukabiliana na gharama za uongozi, lazima ukabiliane nazo gharama za uongozi, lazima ukabiliane nazo. Mjue sana Mungu na kumpenda, wa Filipi 3:8 na Ayubu 22:21. Jiandae kukabiliana na gharama hizo, Filipi 1:27 mpaka 29. Tumia muda wako vizuri kwa mambo yote, yani uwe na kiasi katika mambo yote. Uwe tayari kuwajibika, uwe mtu wa maombi ili kumshirikisha Mungu mambo yote na kumtegemea. Jaa neno la Mungu, Kolosai 3:16. Jaa Roho Mtakatifu, Efeso 5:18. Inua kiwango chako cha ibada, Yohana 4:23 mpaka 24. Kuishi maisha safi matakatifu yenye ushuhuda mzuri, Mathayo 5 mstari wa 13 mpaka wa 16. Anasa au majaribu au vikwazo vya uongozi. Anasa ni mambo ya starehe yasiyo ya lazima. Uongozi huambatana na anasa zake ambazo ni mitego na majaribu kwa uongozi. Baadhi ya majaribu hayo ni kama yafuatayo: kujiona umefika juu ya kilele, kiburi, Isaya 4 mstari wa 13 mpaka wa 14 na Mithali 29 mstari wa 23. Kushindwa kuwa na maono, Mithali 29 mstari wa 18. Kuacha kuwa mfano wa kuigwa, unaacha. Kutumia madaraka uongozi kwa faida binafsi. Kuna watu, kuna viongozi, vinakuja vitu vya kanisa, magari ya kanisa, makontena ya kanisa, anabadilisha yanakuwa ya kwake. Kukataa kujipima mwenyewe, Galatia 6:4 mpaka 5. Kuridhika na utendaji usioridhisha, wewe unaridhika. Watu wakikwambia hutaki. Kutumia vibaya madaraka uongozi kwa watu unaowaongoza, zinaa, uzinzi na uasherati. Kujisifu na kujiinua. Hili jambo linasumbua sana, ambalo linakatazwa kabisa katika uongozi. Lakini leo viongozi utakuta ibada nzima anajisema yeye tu, anasema habari zake tu, yeye anasema habari zake, mpaka kuna watu unawakwaza. Nilisoma huku nikawashinda hawa, nikaenda nikapata PhD, nikafanya nini, nikasoma digrii yangu ya kwanza, nilifanya hivi na hivi. Yani ni majigambo tu. Kwa hiyo hii haitakiwi. Wakati mwingine nimejenga nyumba nzuri sana, hakuna mwenye nyumba kama hiyo. Kwa hiyo majigambo, sifa za juu inakuwa sio nzuri. Wivu, kutokujali familia, kukosa motisha na kuahirisha mambo, kujisikia huwezi na hufai, kujidharau na kujikataa, haitakiwi. Kupoteza dira ya uzima wa milele, halafu kupenda fedha. Unaona, kupenda fedha. Hii Timotheo 6 mstari wa 10 na yanayofanana na hayo. Sasa namna ya kukabiliana na anasa, mitego na majaribu ya uongozi. Soma maandiko ya Mungu. Lakini kukaa katika maadili mema ya Kristo, jambo la kwanza. Kudumu na kutii neno la Mungu, kudumu katika maombi, Mithali 16 mstari wa 3 au Luka 18 mstari wa kwanza na kuendelea. Kuhusisha mambo yako kwa walio karibu nawe, watu au timu yako ya uongozi kwa ushauri, Mithali 28, Mithali 20 mstari wa 18 na Mithali 15 mstari wa 22. Shauriana na watu. Kama una baraza liheshimu, waite, jadilianeni. Mungu atakusaidia sana. Siku ya leo nikomee hapo. Niombe tu kwamba usisahau kuendelea nasi katika vipindi hivi tunavyoendelea navyo. Na usisahau kusubscribe kwenye chaneli yetu ya LifeWord Tanzania. Mungu akubariki sana na asante.